Tukisonga mbele ni kwamba watu wanaoishi karibu na mto Nyamindi huko Gichugu wametoa wito kwa serikali kuweka mitaro au vizuizi katika ukingo wa mito ili kuzuia mikasa zaidi. Zaidi ya watu 20 wamefariki baada ya kutumbukia mtoni humo kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Mito hiyo inajiri baada ya kisa cha hivi punde ambapo mvulana wa kidato cha tatu aliyekuwa na umri wa miaka 17 alipozama na mwili wake kuondolewa katika mto huo siku 22 baadaye.
Mto huu licha ya mwonekano wake unaopendeza unanong'oneza kumbukumbu za maisha yaliyopotezwa. Kisa cha hivi majuzi kikiwa cha mwanafunzi wa kiume wa kidato cha tatu mwenye umri wa miaka 17, Muremi, ambaye alizama na mwili wake kuondolewa katika mto huo siku 22 baadaye. Wakazi walieleza asili ya hatari ya mto huo wakisema kwamba mwendo wa kasi wa maji hayo unatoa nafasi finyu ya kunusurika mtu anapozama ndani yake kwa bahati mbaya.
Nimekuwa kwa hii area miaka mingi na hii mto Nyamindi ni imekuwa tisho, kidonda sugu. Watoto wanaanguka, watu wengi wanaanguka, wanabebwa na maji, wanapelekwa nayo na hatujasaidiki.
Baadhi ya miili walikariri kuwa haijawahi kupatikana, hali iliyoziacha familia zikiwa na machungu yasiyokuwa na kifani.
Muda kama sasa wa miezi 6, mwaka mmoja, tunaweza pata watu kama 15, 20 wamebebwa na maji na wengine wanapotelea kabisa, hatuwapati.
Wakazi sasa wameshinikiza serikali kuingilia kati, wakihimiza kuwekwa kwa vizuizi vya neti katika mto huo. Aidha, walitoa wito kwa serikali ya kaunti kutoa mafunzo kwa waogeleaji kutoka eneo hilo ili kushughulikia visa sawa na hivyo haraka iwezekanavyo.
Tuwe na watu kama wawili watatu kwa hii area wa divers wetu wa Kirinyaga, kwa sababu kama tungekuwa na wetu wa hapa, wakati kijana alianguka wangekuja daily na labda Muremi angekuwa amepatikana.
Tumeongea na gavana Mumbi Waiguru wa Kirinyaga, na hiyo ni mipango iko tunapanga vile tutakuwa na divers hapa Kirinyaga, kwa sababu hii mto ya Kirinyaga tuko na Nyamindi, tuko na Thiba na imebeba watu wengi sana.
Mto Nyamindi katika siku za jadi umetumiwa na wahalifu kutupa mili, hususan karibu na daraja la Nyamindi katika barabara ya Embu Mwea. Wakazi hao wanatumai kwamba miradi kama hiyo itawanusuru kutokana na mateso ya kusaka mili ya wapendwa wao. Jacqueline Macharia, Darubini Wikendi.